Unaambia sana kuliko mimi, si ndio? Eh? Umeamua kuchukua vyangu na alafu ukakimbia, si ndio? Sasa leo hakuna kitu ninachokitaka kutoka kwako, ni mzigo tu. Nimekwambia hakuna kitu kingine ninachokitaka kwako, ni mzigo tu.
Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu haujafika. Zile pole usilie, magumu na madhaifu.
Samahani, nahitaji mchele nusu.
Ah, basi. Hey bro, mchele wako tayari. Naomba hela yangu. Vipi bro, mbona sikuelewi? Naomba hela yangu, mchele wako tayari huo.
Mdogo wangu, nimekuweka hapa kwa sababu ndani joto kali. Kwa hiyo sitaki uondoke hapa na uende sehemu nyingine, sawa? Alafu nikirudi dukani pia nitakuletea zawadi, sawa? Na baadaye. Usiondoke. Bro, naomba urejeshe mchele. Nilijipa imani kuwa pesa tayari imetia mfukoni mwangu, lakini inawezekana imenidondoka njiani, kwa hiyo naomba urejeshe mchele.
Ah, kumbe nyinyi ndio wanga wenyewe hapa dukani au vipi? Ndio maana duka langu linafilisika. Nisikilize bro, naomba hela yangu, mchele wako tayari huo.
Bro, mbona unafikia kuniita mwanga sasa? Mimi sio mwanga, nimekuja hapa kwa nia ya kununua mchele, lakini pesa yangu sijui hata imeenda wapi bro. Mimi sija kufanya hivi makusudi. Please nakuomba urejeshe mchele.
Wewe ni mwanga, sikiliza. Wewe kijana mdogo ni mwanga. Ngeo mchele, ngeo mchele. Ondoka zako, katafute kazi ya kufanya, usione kwanga kwanga tu maduka watu.
Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati.
Samahani.
Bila samahani.
Naomba nisamee mimi kwa yule mkaka pale. Yale maneno aliyokuwa anakutolea machafu, kiukweli hajafanya ubinadamu.
Mbona mimi nimeshamsamehe pale pale? Kwa sababu naamini hakuna mkamilifu. Inawezekana kafanya vile ambavyo kafanya, lakini hakujua lipi ambalo amelitenda pale. Mimi nimeshamsamehe.
Sawa. Shika hii pesa. Kamata. Nenda kanunue unachokihitaji. Ila naomba usirudi tena pale kwa muda huu, kwa sababu yule bado hasira zake ziko karibu. Badilisha duka, nenda duka jingine lolote.
Wow. Asante sana, shukran. Mwenyezi Mungu akubariki. Yaani Mwenyezi Mungu akupe kikubwa zaidi. Yaani unipa pesa yote hii.
Usijali, kawaida tu. Mimi naitwa Jumi, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Nilo.
Wow. Nice. Okay, sawa baadaye.
Sawa, asante.
Usijali.
Haya, sawa.
Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe dhahiri, maana kila masaa mimi nawaza kukuona, Na moyo wangu mi umekupenda sana, sitamani kupoteze mi mtima wangu umeshikia da. Kama mapenzi matamu matamu yalihombo toka enza damu, ndo maana mi umenijaa wakati wote nawaza, nakupenda nanipenda.
Miaka miwili sasa tangu tuwe mke na mume kihalali. Kiukweli najisikia furaha sana kiwa niko nawe karibu. Yaani mapenzi yangu kuongeza kama vile maji yatiririkayo milimani, tena yako kasi na ya baridi mno.
Wow, mume wangu.
Mdogo wangu, mbona unakula hivyo sasa? Usimwage bwana, sawa? Mimi nitakulisha. Nipo kwa ajili yako, sawa? Nakupenda mdogo wangu Mjuli. Mjuli, usile hivyo basi. Usile, sawa? Mimi naamini mdogo wangu, ipo siku utarudi hali yako kama mwanzo ulivyokuwa. Naamini Mungu amekuumba hivyo kwa sababu kukupima tu ni vipi utamshukuru au ni vipi utamkosea. Lakini hivi Mungu ameniona mimi tu. Mwanzo ulikuwa upo vizuri tu, lakini sasa hivi kuna mitihani kama hiyo, mdogo wangu, naumia. Pole, utakuwa kama mwanzo ulivyokuwa, sawa? Nakupenda mdogo wangu Mjuli.
Bahati, bahati, mbona leo imekuwa mbaya? Pesa, mbona leo si unatutesa? Manyanyaso huletwa na pesa, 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 mbona imekuwa mbaya kwa watu, masikini kudharaulika. Pesa, mbona walo nacho hawatujali? Pesa.
Sasa ni muda wa kwenda chooni, kwenda kuoga, sawa? Tena uoge vizuri leo, sawa? Ainuka.
Unajua watu walikuwa wanaongea kwamba kabla kukoa kwamba eti ndoa ni ngumu, ndoa ni ngumu, lakini ya kwangu mimi ni laini kama imepakwa oil vile, nateleza tu.
Nikwambie kitu mume wangu.
Ambia chochote kile mama.
Ndoa ni ngumu pale unapoishi wawili wakiwa hawajapendana na alafu kwa shinikizo la watu fulani. Lakini mimi na wewe tumependana na hatutaweza kuja kuachana.
Asante mke wangu. Nikwambie kitu. Mimi nilipata bahati, tena bahati hii ya lulu ambayo inatafutwa migodini. Tena watu wakawa wanaichimba kwa taabu sana. Lakini kwangu ipo salama, tena kwenye mikono yenye amani kabisa. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Asante.
Basi jiandae na kupumzika, si unajua asubuhi na kazini kesho.
Sawa. Sawa.
Hivi kwa nini yule kaka sikumpa namba yangu? Na mbona amekuwa kwenye akili yangu fasta? Ama ameniroga kwa maneno yake tulivyokuwa tunaongea? Hata sijui wapi nitamuona tena. Angalau nipate namba yake tu. Natamani awe rafiki yangu wa karibu, kwa sababu ni mpole na mcheshi.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu nisaidie nikutane naye tena. Kweli mapenzi hisia. Da.
Kama mapenzi matamu matamu yalihombo toka enza damu, ndo maana mi umenijaa wakati wote nawaza, nakupenda, nanipenda, nakujali, sende mbali, nakupenda, nanipenda, nakujali, nanijali.
Ni tayari navyoniona. Mimi ndo natoka hiyo.
Sungesubiria japo kidogo nimalize hivyo vyombo nikuandalie chai.
Hapana. Natakiwa niwe kazi mapema leo. Si unajua tena vijana kule wanasubiria mimi tu.
Basi sawa, subiri dakika moja tu.
Umeanza tena.
Dakika moja tu.
Vipi ndugu yangu? Naona umenitoa kule, mimi naendelea kufanya kazi, umenileta hapa pembeni. Niambie, nakusikiliza.
Kuwa mpole basi. Nataka nikupombea kaka.
Yaani mimi kila siku nakwambia stori zako za umbea sizitaki. Kwa nini lakini Lickman unashindwa kuwa mwelewa ndugu yangu?
Sikia nikwambie kitu ndugu yangu. Yaani hapa kazini bosi kila siku anatokana swala la kuwa na mahusiano. Lakini mwangalie yeye. Tena yeye anadhalimisha penzi kwa mtu asiyempenda kabisa.
Mimi nahisi wewe Lickman unataka kibarua changu mimi kiote nyasi, si ndio maana yake? Nisikilize, kama umekosa cha kuongea niambie niondoke hapa.
Ndugu yangu, kuwa mpole tu. Domo, domo. Vipi Tariki? Naona sijamwona kazini, amebanwa na mkewe sana leo eh?
Yaani nakataza hili pia bado unasema hili. Nimetoka la bosi nimekwambia kama sitaki, sihitaji umbea. Sasa hivi unakuja katika stori za Tarik. Hivi Lickman ndugu yangu nikuulize, utaacha lini hii tabia yako umbea? Sikiliza, kama umekosa cha kuongea mimi acha niondoke.
Oh, say Kiloko King Boy. Oh, hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa.
Watu wajue kabisa kama umeoa.
Asante mke wangu.
Haya.
Hiyo umepata wapi?
Si unajua mimi mwanamke.
Mambo siri. Basi haya, mimi nakuacha bwana.
Haya, kazi njema.
Baki salama.
Haya, bye.
Nakupenda.
Haya, nakupenda pia kazi.
Na mimi natamani kunukia kama unavyonukia wewe mwanangu.
Yaani tu wewe mambo yako ya kitoto bwana.
Ah. Kwa hiyo mimi mtoto sio?
Hapo tuna story bwana. Hivi Nilo yuko wapi?
Ah. Nilo ametoka hapa sio muda, ameenda kutafuta chai yake. Maana amekuja hapa mimi chai yangu nimemnyima, kwa ameenda kutafuta ya kwake.
Tarik, mambo vipi?
Poa Nilo, vipi?
Safi tu. Vipi, mbona umechelewa kazini? Nini shida?
Ah, kaka, jana bwana wife alikuwa anaangalia movie zake zile. Si unajua wanawake mambo yao yale. Basi kanishawishi mimi nimeangalia, nimepikitikiwa kabisa na usingizi mpaka kuna kucha asubuhi.
Ah. Kwa hiyo mwanangu mimi kataa kuniambia kwa sababu sijaoa, au sio? Kwa hiyo Nilo ameoa huyo. Ila fresh tu mwanangu, hamna noma.
Kwani ilikuwaje?
Mimi nimefika zangu hapa anza kuniambia eti wewe unanukia, sijui natamani kuwa kama wewe. Mimi nikamind kidogo yani.
Tarik, yani ule dogo wewe umzoee tu. Kwa sababu ile pale ndio tabia yake, hawezi kuibadilisha. So unajua tena unaweza ukambadilisha mtu muonekano wake, lakini sio tabia. Yule dogo ana mambo ya kiwaki. Yaani umbea anaupenda sana kuliko kula.
Ah, sawa nimekuelewa. Vipi lakini bosi hakunumiza kuhusu mimi?
Yaani huyo bosi wenyewe hajahudhuria haswa hapa kazini. Yule dogo stori zake, nimekaa pale naosha gari, ananiambia sijui Nilo, bosi nimemfumania na mwanamke mwingine, alikuwa anataka kunionyesha hiyo video ya bosi. Kwa hiyo mimi nikamkataa, nimempotezea, ndo kikamaindi kikaja kikalala kama hivi namna gani vipi?
Ah! Ha, udogo ule chawa mwanangu. Vipi gari ndo jamaa hapa sio?
Gari ndo bosi kazi ule pale. Kama vipi twende tukaipige maji.
Mrembo, naendelea. Si usimame basi tuongee mara moja eh?
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kama sikuhitaji?
Poa, nataka kuwapa tu faida lakini kama mambo ya kijitu kizima kuongea tukaelewana tu eh?
Tafadhali na kuheshimu. Na mimi naomba uniheshimu. Nisije nikakuvunjia heshima ukaniona sina adabu.
Basi mimi nikubalie, naomba jibu lako moja tu, nitakupa unachotaka hapa duniani.
Naomba niache niondoke, sawa?
Haya mambo ya kijitu kizima, hem tukubaliane tuongee tu mara moja basi, unikubalie unipe jibu langu, mimi nitakuruhusu uondoke. Mbona kwa kama watoto 2000 eh?
Narudia tena, naomba niache. Nitakunadia mwizi waje hapo wakunyang'anyie ufilie mbalini huko.
Dada mwizi tena? Ah, basi tusifike huko. Basi.
Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati.
Habari yako bosi?
Kijana, vipi umenunua kazi leo?
Ah, bosi. Nimenunua kazi au ndo natoka kazini?
Si unajua mfupa hauna ulimi.
Haki yako. Haki yako bosi kuchanganyikiwa.
Wenzako wamekuja kazini leo au?
Wapo kazini.
Ah, unaelekea wapi sasa?
Mi nimetoka tu kidogo naelekea nyumbani kidogo, kuna kitu nimesahau.
Basi fanya uwai, fanya uwai, sawa?
Bosi bana. Amerambwa futa leo.
Ahadi zako zote
Halo Nilo,
Naam, niambie.
upo wapi sasa hivi muda huu?
Nipo kazini hapa kibaruani. Niambie anko.
Naomba uje mara moja hapa kibandani.
Kibandani? Kuna nini? Mbona unanificha anko?
Mdogo wako ameanguka na amepatwa na matatizo hapa, hata kupumua hapumui.
Mdogo wangu amekutwa na nini? Umesema yupo kibandani, si ndio?
Oya, vipi Nilo?
Akija bosi niagie, sawa?
Bahati haina kwao, popote inathibiti, ilipo kwa upeo nasubiri sifati. Ala, bahati haina kwao, popote inathibiti, ilipo kwa upeo nasubiri sifati. Asihu sudu wapatao, ingawa mimi sipati, toka kale hadi leo mambo enda kwa bahati.
Da. Yaani bosi wangu na hela zake zote zile anateswa na mapenzi. Ama kweli mapenzi sio pesa. Maana sio bosi wangu kuteswa kama vile eti naomba unikubalie mimi nakupenda. Aisee, bosi wangu ama kweli ameaibika. Na leo salama yake simu yangu nimeiacha nyumbani nilikotoka. Angelilamba futa leo. Ama kweli leo bosi wangu ameaibika. Maana sio kuteseka kama vile. Usikute yule binti anampenda mtu mwingine. Yaani bosi wangu anateseka na mapenzi kweli, na anahitaji msaada wa hali ya juu.
Oh, hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu haujafika.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha roho inasonona. Nyakati
Hilo ndo tatizo la mdogo wangu. Mara kwa mara hali kama hii ndo inamtokezea kama hiyo. Na pia nimeshajaribu kuenda kila hospitali lakini bado. Na kila aina ya dawa ambayo unaijua wewe nimeshatumia, lakini bado ndo kama hivyo hali unavyoiona.
Nilo, fahamu kuwa haya ni majaribu tu ya Mwenyezi Mungu. Kila mja hupitia hii hali kwa wakati wake. Nachokuomba usichoke.
Asante sana rafiki yangu kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi.
Usijali kuhusu mimi kaka, mimi ni wako.
Asante.
Vipi hapa umepanga sio?
Ndiyo, nimepanga hapa. Na pia nimetoka kuongea na baba mwenye nyumba sio muda. Ameniambia kwamba anahitaji hela yake. Ananidai pesa miezi mitatu.
Sijui hata mimi naitolea wapi hiyo pesa. Ukiangalia na tatizo la mdogo wangu ndo kama unavyoliona hivi.
Sawa. Ngoja nikuache na mgonjwa kwanza. Mimi niwe kazini. Lakini pia bosi nitamwambia kuhusu hili.
Asante sana rafiki yangu kwa kuendelea kunipa moyo.
Kwa pole sana. Pole.
Samani dada. Nilikuwa nina maongezi nawe japo kidogo tu, nataka tuongee.
Kwanza wewe ni nani? Na nawezaje kumpa muda mtu usomjua?
Mimi naitwa Lickman na Zanzibar nzima hii inanifahamu. Inaonekana wewe ni mgeni na ndio maana umeshindwa kunitambua.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa kwa ajili ya kukutambulisha nikufahamu au vipi? Bwana, ongea. Mimi na mambo yangu mengi ya kufanya.
Dada, kwa nini bosi wangu unamtesa? Wakati bosi wangu ni mtu ambaye ana hela na alafu pia anakupenda sana. Si mkubalie tu.
Kwa hiyo huyo bosi wako ndo alokutuma, si ndio eh? Sasa nisikilize. Tena unisikilize vizuri. Wewe na huyo bosi wako nyote mkiniona muone kama mmeona nyoka. Na kuanzia leo ukome kuniona njiani, kunisimamisha na kuanza kuongea upumbavu wako. Umenisikia? Hauna chengine?
Kwa hiyo na mimi umenichanganyisha kwenye kundi la bosi wangu.
Ndio, kwa sababu usingeniongelea huo ujinga nisingekuchanganya. Lakini kwa sababu umeoniongelea huo upumbavu, wote ndo wale wale. Wanaume wazima kazi umbea tu.
Napitia mtihani mgumu, ila umbea siachi. Umbea. Umbea mwa.
Hakuna anayejua kesho yake, hakuna anayejua tapataje, hakuna anayejua tashindaje. Bahati, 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 mbona leo imekuwa mbaya?
Hivi ile issue iliyotokea ilikuwa ni kweli ama ni ndoto tu? Maana sijaamini hadi muda huu. Kwa kweli mwanamke nampenda, na vipi naweza kumkosa kati yeye ndio furaha na amani ya moyo wangu? Nawezaje kushindwa kizembe kupambania hitaji la moyo wangu? Eti kama hela niko nayo ya kutosha tu, ama kuna mtu anachezea mchezo? Nyota yangu ya kupendwa. Mimi naamini mara mke wangu ametia mkono kizani, kusudi watu wanione kama kinyesi. Nampenda yule mwanamke na siwezi kumkosa.
Oya vipi mwanangu, mbona kinyonge?
Kinyonge vipi babu?
Naona sikuelewi.
Utaelewa tu kwa sababu nimeshakueleza awali kwamba mimi mapenzi sihitaji tena, kwa sababu mapenzi ni mchezo mchafu. Halafu sitoshe unapoteza muda sana. Ushanielewa?
Unatakiwa utumie akili. Yaani mimi kuhusiana na mapenzi usiniambie haswa. Yaani sasa hivi bora nitizame TikTok hapa niendelee na
Vipi, mnajuana?
Sikia. Nikwambie kitu kimoja tu. Umemwona yule? Yule si mgonjwa, yule ana akili za kitimamu. Ila kwa mtu ambaye macho yake yalikuwa hayaoni hayaoni, wanamuona kama mgonjwa. Lakini yule ni mzima. Ila sasa dawa yake ni hii tu. Tukimvutisha hii, yule anapona sasa hivi. Tulia. Oya we. Mbona tikeli kama hizo babu, unaokota vitu kama hivyo vipi? Naongea na wewe vipi hapo? Una njaa au sio? Kwa hiyo unajileta hapa sio tukuone huruma au sio? Unaumwa? Ah, kumbe uumwe. Asikia. Hebu nyanyuka. Nyanyuka hapo, hebu nyanyuka. Hebu kaa hapo. Unatakiwa utulie kama moja, umesikia? Uwe mzima, una akili zako timamu, usijifanye kama mgonjwa. Usituektie sisi. Sikia. Hebu shika hiyo. Chukua wewe kuku nini? Hebu shika hapa. Vuta bia pafu moja alafu ivute kwa ndani ile. Yaani kitu fresh.
Ya laiti napenda pasi kifani tofauti, sikutilii moyoni, sikuachi leo na kesho. Ume huyo
Yaani nasikia sauti nyororo tangu huko nikiwa mlangoni kabisa.
za huko toka kwa mume wangu.
Salama tu, sijui za kushinda.
Tunamshukuru Mungu. Karibu.
Asante. Aya, nipo kazini, umenitumia meseji kidogo imenistua.
Naona tabu kuambia mume wangu.
Mke wangu, usipoongea na mimi mume wako tuongea na nani?
Ifat, nimekwambia uniambie nani alokuvutisha sigara? Ifat, mimi ni nani? Sio kakako. Naomba uniambie nani alokuvutisha sigara? Hivi hawa watu wa mtaa huu wananitafuta nini mimi haswa? Wamona hautoshi umaskini wetu ambao tuko nao, wamona sasa hivi wamvutishe ndugu yangu sigara. Sasa wajui kama mwanamke huyu. Ifat, niambie nani alokuvutisha sigara? Nani? Huku eh? Hainuka tu.
Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu hujafika.
Kuna jirani hapo ameniletea sare, ameniambia na mimi lazima nipo kwenye shughuli yao. Sasa ndio hivyo tu mume wangu,
Unaona sasa? Jambo lenyewe dogo mke wangu, lakini la rohoni wewe likupelekeshe likuumize nafsi bure yani.
naangalia na hali yetu jamani,
Haya sasa, wewe mwambie akupatie hiyo sare, mimi nitakupatia pesa, utakuja kumpatia.
kweli. Asante, asante mume wangu.
Haya, usijali.
Aya basi nenda kapumzike, mimi namaliza kupanga hapa, nimemaliza hapa kupika.
Hakuna anayejua kesho yake, hakuna anayejua tapataje, hakuna anayejua tashindaje. Bahati, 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 mbona leo imekuwa mbaya?
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na tembere ukanishushia dharau. Umezisahau ahadi zako zote uroweka kwangu, umeniacha Zako moyoni na machungu.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana shoga yangu, maana kumwona mtu siku moja tu na kumpenda.
We acha tu. Yaani nimejikuta ghafla ameniingia kwenye moyo wangu. Siwezi kufanya kitu chochote bila kumfikiria. Natamani anifuate aniambie ananipenda.
Usijali, kama ameandikiwa kwa wako basi atakuwa, hata ufanye vyovyote vile, naamini atakuwa wako.
Mungu anisaidie tu, maana sio kwa mawazo haya niliokuwa nayo.
Yaani ninavyokujua wewe, ukifuatwa na mtu unavyomtolea mbovu, halafu leo unaambia kwamba umemkuta mtu siku moja tu na umempenda. Kweli mapenzi yana nguvu.
Ah, we acha tu. Basi mimi wacha niende nilipokuwa naenda. Kama vipi baadaye.
Basi sawa,
Ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya.
shoga yangu kweli amependa. Na huyo mpendwa ni nani? Maana sio kwa kazi hii aliyokuwa nayo. Kweli mapenzi yana nguvu.
Nikma.
Vipi kijana?
Safi.
Huyu mwenzenu yuko wapi ndio?
Ah, huyu mimi hata sijui yuko wapi na taarifa zake sina kwa sababu sisi hajatuaga.
Basi akirudi mwambie nina mazungumzo naye. Sawa?
Aniambie boss alikuwa anasemaje pale?
Sasa ndugu yangu, wewe unanitamie Mbeya. Umenitamie Mange Kimambi. Eh? Unataka kuyajua yote yani.
Kwa hiyo ndugu yangu unanikazia sasa hivi tena, au sio? Ah. Fresh. Wewe si unakaza baba? Tutakutana mchawini huko. Tupo.
Kwa hiyo ndio umemind. Wewe unakuja hapo unataka kujua unanitamie Mbeya. Ah, Jakopa bana. Ah.
Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu hujafika. Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe dhahiri, maana kila masaa mimi nawaza kukuona, na moyo wangu mimi umekupenda sana.
Sitamani kupoteze mi mtima wangu umeshikia da. Kama mapenzi matamu matamu yalihombo toka enza damu, ndo maana mi umenijaa wakati wote nawaza, nakupenda nanipenda nakujali, sende mbali, nakupenda nanipenda nakujali.
Hello shoga yangu, upo poa mami yangu?
Niko poa, sijui niambie kuna nini tena, maana sio kwa mapema yote.
Shoga, ile ndoa ya Shangwe alioana na kufanya sherehe kubwa, leo ameachana shoga, tena ngumi mtu.
We, usiniambie. Si wameoana juzi tu wale shoga yangu.
Shoga yangu, mimi mwenyewe sielewi hata ilikuwaje.
Lakini mimi nilimwambia kama yule mwanamume ni mtu wa starehe, hakutaka kunisikiliza. Unaona sasa kilichomkuta?
Simu yangu haina salio, nataka nikasambaze ubuyu kwengine, maana sitaki kibarua changu kiote nyasi.
Haya shoga yangu, basi baadaye. We nenda kwenye kazi yako.
Pole sana kaka. Lakini kwa nini nimefanya hivi hadi kumfusha sigara mdogo wako?
Yaani Tarik, sijui hata inakuwaje, lakini mimi ipo siku nitakuja kufanya kitu kibaya ili kiwe fundisho kwa mwingine.
Nilo. Huko sasa unafika mbali sana kaka.
Tarik, kwa nini sasa wamfanyie ndugu yangu kama vile wamvutishe sigara?
Ikitokea umefanya hivyo na umefungwa sasa, hivi unahisi nani ambaye atamsaidia mdogo wako? Eh? Atateseka, atanyanyasika. Elewa kwamba kila penye ugumu wepesi unapatikana kaka.
Lakini ni kweli Tarik,
Shogangu, mashallah. Basi mimi nikajua ile jambo la mdogo wako bado, maana ulisema utanipigia. Kunipigia tena vipi?
Yaani shoga yangu wewe acha tu.
Sasa niache nini hapo?
Sikufichi kipenzi. Yaani naona mpaka aibu kualika watu hii harusi.
Kase bwana. Sasa unaona kualika watu kwenye harusi na wakati jambo hili kama hilo lazima ualike watu.
Kipenzi, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Kwa nini sasa mbona unakuwa uniambia unanipitisha tu mkato mkato vipi?
Ukweli ni kwamba familia yetu tulijipa imani kwamba mdogo wetu atafuata mila na desturi zetu na kuolewa kama ambavyo tunataka sisi. Saa ngapi asiende kutafuta mwanamume na kumpa mimba?
Wewe. Salma huyu ninamjua mimi?
Awe nani sasa mwingine?
Ama kweli mzania ndiye kumbe sie.
lakini unajua mimi ndugu yangu nampenda sana sana zaidi ya sana.
Ndio hivyo, muhimu tu ni ustamilivu, uvumilivu. Kila jambo lina mwisho wake kaka.
Sawa, nimekuelewa. Vipi bosi, uliongea naye jana tena?
Ah, hapana. Lakini aliniambia leo jioni baada ya kumaliza kazi nikaonana naye ofisini kwake. Sijui hata kuna mpya gani kwa sasa.
Inawezekana likawa ni jambo la heri hilo.
Sawa. Basi acha mimi kajiandae maana bosi tumekaa hivi atanimind kidogo.
Unajua vizuri bosi wetu akituona tumekaa kama hivi atuona story tu hizo za mademu. Basi sawa, tuende.
Ila relax kidogo. Sawa.
Sawa.
Yaani sana zaidi ya sana. Yaani si tumelia, tumefanyaje, lakini ndo nimeshatokea, tutafanya nini tena?
Ama kweli, yaani watu mnakuta mnapanda mbegu zistawi, zinastawi vizuri. Asubuhi mnaamka mnaenda kuangalia matunda yote yameliwa na wadudu. Poleni.
Tumeshapoa ndugu wangu. Kwa hapa ndo angalau tumekutana nikualike tu kiharusi. Maana
Basi sawa, mimi wako shogangu, hata usijali, ila poleni.
Tumeshapoa, tutafanyaje?
Basi sawa, sijui nikuache.
Wacha tuwai basi. Wewe unaenda wapi bwana?
Mimi naenda hivi shogangu.
Mimi nashuka zangu hapo chini.
Haya poa, basi baadaye.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya.
Mi nimechoka kila siku kwenda chuo. Naona ni bora tu nikae zangu nyumbani.
Kwa nini shogangu? Alafu tambua kuwa ni mwezi wa tatu kwa sasa hujahudhuria chuo. Nini shida?
Ni kweli. Lakini kama nilivyokuambia, yaani hapa nahisi kizunguzungu. Yaani ni bora tu niolewe, kazi iishe, kuliko kukaa ukasoma halafu hamna faida yote unaipata.
Mbona umekuwa hivi? Umepatwa na nini shoga yangu? Wakati wewe zamani ndio ulikuwa mstari wa mbele kunielimisha mimi. Leo unasema bora ukae kwenu. Kwa bora kuolewa shoga yangu.
Kwenye kiganja umeniweka, kwenye kiganja umenifungafunga sio. We mbwa wewe, ulokosa mfugaji. Nani amekwambia uje ufugwe nyumbani kwangu?
Kwa mume wangu mi mbwa? Leo hii unaniita mbwa? Hivi mbona una tabia za ajabu wewe? Mbona ubadiliki lakini?
Oya, ishi hapo hapo. Nani mwenye tabia mbaya? Kila mtu na starehe yake. Koma kingi wewe.
Sawa mi kenge. Lakini sitoacha kukwambia una tabia mbaya. Yaani unanitia aibu mpaka kwa majirani.
Ishi hapo hapo. Mchawi mkubwa wewe, unokwanga na sijakwambia unamkosea Mungu. Nyamaza tena, nyamaza.
Mchawi?
Oya, acha tu shoga yangu. Kuna tofauti za hapa na pale, ila nitakuja kukuambia.
Pole sana. Haipaswi kukaa na dukuduku moyoni, lakini siku zote mficha malazi kifo mumbua, unajua hivyo.
Ikifika wakati nitakwambia yote.
Okay, sawa. Mungu atakufanyia wepesi kwa kila jambo lako.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja?
Mi mchawi? Mume wangu mi unaniita mchawi?
Nimechoka na mazungumzo. Tena koma, nyamaza, tena nyamaza. Nenda kupumzika. Kenge wewe. Mbwa. Kwenye kiganja umeniweka, kwenye kiganja umenifunga mbwa kenge. Koma wewe.
Ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha roho inasonona.
Naona mzee ile umepoa.
Leo siko sawa kabisa.
Habari zenu?
Safi.
Naona leo mmewahi kuja ofisini kuliko mimi kigogo wa ofisi.
Siku hazilingani ndugu yangu, si unajua tena.
Ndio. Vipi bosi wangu Shahrukh Khan? Ashafika? Maana sasa hivi bosi wangu ana enjoy kutokana na penzi lake jipya.
Lickman, yani sijui hata unamaanisha nini hivyo unavyoongea. Kwa maana hiyo bosi wetu siku hizi amekuwa sharkani, si ndio?
Nilo, we mzee wetu, maana kila siku anakuwa na majina mapya huyo.
Tuachane nayo. Ninaombea mzuri kabisa. Yaani uombea ambao hamjawahi kusikia sehemu yote ile. Mimi ndo nahitaji nikupeni leo.
Yaani mwanangu, wewe mwanaume mzima unataka kuwapa wanaume wenzako ombea. Mambo hayo ombea sio ya wanawake huko mitaani mwanangu. Sikiliza, ukiendelea na hiyo tabia mwanangu utoponza. Oya, kama vipi tuweze tukanywa chai, yeye mwache ashibe na ombea wake. Ah.
Bahati haina kwao, popote inathibiti, ilipo kwa upeo nasubiri sifati. Ala, bahati haina kwao, popote inathibiti, ilipo kwa upeo nasubiri sifati. Asihu.
Hello my brother, unaendeleaje?
I am good. Nani mwenzangu?
Oh, mimi dada yako hapa Mariam, niko airport nasubiria taxi tu, ama utakuja kunifata?
Wow, sister. Nakuja sasa hivi. Nisubiri hapo hapo. Nakupenda sana dada.
Okay my brother, acha mimi ni stop kumuita driver, I'm waiting for you.
Sawa, nakuja.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari ona vivije kwangu ndo vimeja. Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, yani hata pengine.
Mama vipi? Mbona unalia?
Nalia ili haya madhila nilionayo yaondoke, haya masaki nilionayo yaondoke.
Kwa nini unaongea hivyo mama? Afu mbona kama nasikia harufu ya pombe?
Yaani amekuja babako hapa amenifokea, ananigomba, ananiita mimi mbwa, mchawi. Kitu gani nimemkosea mimi babako? Nini nimemkosea babako mimi mwanangu?
Haki ya Mungu. Yaani ni aibu na fedhea. Basi nakuomba usiendelee kulea mama yangu. Naomba nyanyuka zako ndani. Naomba nyanyuke.
Yaani hata kama maisha yetu magumu, lakini hakupaswa mimi kunifanyia hivyo.
Naomba basi, nyanyuka basi tuingie ndani. Naomba basi mama tuingie ndani.
Naomba usilie. Ee Mola wangu, naomba umsamehe babangu kwa makosa aliyofanya.
Bahati, bahati, mbona leo imekuwa mbaya? Pesa, mbona leo si unatutesa? Manyanyaso huletwa na pesa, pesa, pesa.
Karibu dada.
Asante mdogo wangu, hata na mimi nimefurahi kwa kweli.
Na furaha sana leo.
Wow, umebadilika
Dada, na ujanja tu mambo yako. Karibu dada.
jamani. Wow. Asante,
Karibu dada.
asante sana, nimefurahi sana mdogo wangu. Sasa ile mizigo baadaye utaenda kuitoa kwenye gari, sawa?
Dada, kuhusu hilo usijali. Iko sehemu salama mpaka sasa ile mizigo. Dadangu usijali sana. Karibu sana dadangu. Ni miaka mingi imekatika pasina kusikia sauti yako dadangu kipenzi.
Asante, nimefika. Hiyo yote ilitokea changamoto ya simu. Simu yangu iliharibika na ikawa sikuweza kupata mawasiliano na nyinyi. Lakini baada ya hapo nikafanya utaratibu, nikaweza kutafuta namba yako, nikaanza kutafuta kwa njia ya WhatsApp baada ya kutafuta simu nyingine. Lakini jambo la kushukuru, tumeonana.
Sawa dada, kwa mazalo umefika ukiwa mzima wa afya. Basi nina furaha kubwa sana dadangu.
Yeah, ni kweli your business. Kazi zilinibana sana na nikaongezewa tena muda. Nikaona haitoshi, niwajibike. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza na nikaanza safari na leo tumeonana. Mimi nimefurahi sana, ni jambo la kushukuru. Haisam yuko wapi? Haisam! Yuko wapi?
Dada, Haisam hayupo kwa muda huu, na Haisam ameshaolewa kwa muda huu, yuko kwake na mume wake.
Ameolewa.
Ndiyo dada.
Mashallah, lakini yuko vizuri.
Yuko vizuri ndiyo.
Na unaweza ukaniambia ameolewa katika familia gani na mume wake ni nani?
Dada, ameolewa na yule yule mpenzi wake bwana.
Unasemaje?
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa?
Una akili timamu kweli? Nimeondoka, nimekuachia familia. Najua kwamba nimemwacha mtu mwenye akili timamu. Hutoweza kufeli hata sehemu moja. Wa kumwozesha katika familia yake maskini kama ile. Familia kapuku, haina pesa. Unaona shida hata mtu kutembea naye? Hebu tuangalie sisi, alafu tuangalie hadhi yetu tumeipeleka wapi? Umenivuruga sana akili yangu. Nimetoka nilikotoka nina furaha, lakini furaha yangu yote umeipoteza kwa muda mfupi. Sasa basi nisikilize kwa makini. Uliozesha, ikiwa kama mimi ni dada wa familia, hakikisha ndoa nitaivunja na hautothubutu kufanya kitu cha aina yoyote kile. Pumbavu mkubwa.
Dada, dada.
Ona mdada mwenye pesa na tudharau, ona masikini tunavyodharaulika. Pesa hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu hujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu hujafika. Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe dhahiri, maana kila masaa minaweza kukuona.
Wow.
Pole mume wangu kwa kuweka nje.
Maana sijazoea kukuta mpaka sasa nyumbani kuwa haupo.
Nimeenda kulipia maji mume wangu, maana mimi tuna miezi mitatu maji hatujalipia.
We, mbona hujaniambia kama tuna deni kubwa kama hilo humu ndani?
Mume wangu, sio kila jambo mimi nikwambie, hapana. Naamini mke bora ni yule ambaye anayefanya jambo la mume wake kuwa la kwake. Na pia nitaendelea kuwa mlinzi wa upendo wako. Nakupenda sana mume wangu, na nitaendelea kukupenda ndani ya dunia yako na kasi ya upendo wako.
Asante mke wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Ah, basi sawa, ingia ndani maana mwenye funguo. Karibu.
Sawa.
Vipi kijana, mbona bado upo kazini na muda umekwenda? Vipi, kwema?
Hapana bosi, hakuna shida yoyote, ila nilikuwa nina maongezi nawe kidogo tu kama utojali.
Okay, nakusikiliza kijana.
Unajua bosi, mimi sipendi sana kumwona mtu akiwa anaumia katika kitu ambacho kinawezekana.
Vipi? Mbona umemkabasa kama hivyo ndugu yangu? Kwema lakini
Wewe ulitaka nimshike vipi? Hivi ambavyo nimemshika ndio hivi ambavyo anastahili. Ametoka huko alipotoka amekuja kunimwagia mimi biashara yangu.
hata kama kamwaga biashara, lakini hukustahili kumkamata kama hivyo. Huoni kama unamdhalilisha hivyo?
Nisikilize Nilo, tena nisikilize kwa makini. Mimi sijaja hapa kusikiliza hizo hoja zako. Nilichokifuata hapa ni kulipwa pesa zangu, la sivyo mpumbavu mwenzio atakiona cha mtema kuni leo. Nataka pesa zangu.
Kwani hiyo biashara yako inafika thamani ya shilingi ngapi?
Ngapi?
25,000 ndogo hiyo.
Namaanisha nini?
Siku chache zilizopita hapo nyuma nilikuona na binti na akawa anakutolea mbovu. Kusema la ukweli bosi, mimi sikuridhika nayo kabisa.
Kwa hiyo umekaa muda wote huu ili tuje kufanya mazungumzo hayo, si ndio?
Samahani kama nitakuwa nimekukosea bosi.
Ondoa koto zako bwana. Nimejua upo hapa umekaa unasubiri tuongee mambo ya muhimu, kumbe mambo hayo. Ondoa koto zako bwana, sitaki hata kukuona.
Lakini
Ondoa kwato zako kijana. Mtu anakaa unaongea mambo.
Basi ngoja mimi nikakuangalizie ndani ili mpate nikupe bia.
Unajitia wewe mwehu, mimi mwehu zaidi yako. Talipa hapa leo. Najua nilipoitoa mie.
Sasa hii nimeenda kuangalia humo ndani, hii ni akiba yangu. Ilikuwa nataka nije nimlipe baba mwenye nyumba pesa yake, ndo natundukiza hivi. Lakini sasa kama hata shilingi 15,000, 10,000 iliyobakia utanidai.
Nisikilize. Akiba mie changu nishakipata. Habari yangu, asanteni.
Sasa hiyo pesa yako iliyobakia mimi nitakumalizia.
Nisikilize baba, nakupa siku hizo mbili. Hujanirejeshea pesa yangu, mtaona na wabaya eh? Wa ulemavu wenu, ugonjwa wenu, wenu peke yenu. Mimi na biashara yangu sitaki. Kwa herini.
Umeona sasa ndugu yangu, nilikwambia usitoke hapa, usiende sehemu nyingine yoyote, lakini umetoka sasa. Ile akiba shilingi 15,000 ilikuwa ndo naitundukiza kwa ajili ya baba mwenye nyumba. Umeona sasa? Twende ndani basi. Hajakuumiza. Hajakuumiza sehemu yote.
Bahati, bahati, mbona leo imekuwa mbaya?
siku chache zilizopita hapo nyuma Nilikuona na binti na akawa nakutolea mbovu. Kusema la ukweli bosi, mimi sikuridhika nayo kabisa.
Kwa hiyo umekaa muda wote huu ili tuje kufanya mazungumzo hayo, si ndio?
Ah, samahani kama nitakuwa nimekukosea bosi.
Ondoa kwato zako bwana. Nimejua upo hapa umekaa unasubiri tuongee mambo ya muhimu, kumbe mambo hayo. Ondoa kwato zako bwana, sitaki hata kukuona.
Lakini
Ondoa kwato zako kijana. Tunakaa
Mke wangu, yaani neema na baraka za Mwenyezi Mungu zimekuwa kwa kasi kubwa sana kwangu, kama mti upandwao shambani, tena uliotoa matunda mazuri yenye kunawiri kwa mbolea iliyo bora.
Maneno yako yananifanya nizidi kukupenda na kupenda zaidi na kujiona kwamba mwanamke bora na mwenye mume bora zaidi zaidi hapa duniani.
Wewe ni mfano chakula nikipendacho, sitamani kingine, na labda kwa nini niende kwingine wakati kwako tu sijakimaliza bado. Nikwambie kitu mke wangu,
Kitu gani?
ukiisha mwezi tulionao, nataka nikupe zawadi moja kubwa nzuri sana yenye kuvutia, yaani iwe zawadi bora kwa mume, iende kwa mke ampendaye.
Na ndio maana nakuhitaji sana mume wangu. Yaani wewe ni zaidi ya kile kitu ambacho nikipendacho. Upendo wako kwangu hauna tofauti ya maji na viumbe hai.
Kidogo umeniacha hapo.
Hakuna anayejua kesho yake, hakuna anayejua tapataje, hakuna anayejua tashindaje. Bahati.
Catherine wangu, nimekutoa huko kukuleta hapa kwa sababu nahisi kama kuna kitu kinanipelekesha pelekesha hivi, na hakuna mtu mwingine yoyote wa kutoa hichi kitu zaidi yako.
Nisikilize Lickman, tena nisikilize kwa makini na kuheshimu sana. Nimetoka huko, nimeacha kazi zangu kwa ajili yako. Umeniambia kwamba kuna jambo la umuhimu unataka kuja kuniambia. End of the day unanileta hapa unaniambia huo upumbavu ambao unaniambia. Jiheshimu tafadhali.
Sasa mbona unaongea hivyo? Unajua Catherine wangu, mimi kuna kitu kama kinanipelekesha pelekesha hivi, alafu mimi nashindwa hata kuelewa, na hakuna mtu mwingine yoyote wa kutoa hichi kitu zaidi yako.
Eti nimekuleta hapa, ni kuna kitu kinanipelekesha pelekesha. Sasa kama wewe kuna kitu kinakupelekesha, si uje nyumbani na utoe posa unioe. Eti kitu kinanipelekesha kinakupelekesha. Kwa hiyo siku zote unataka uje huku ufanye tu ya kuyafanya, alafu mwisho wa siku uje uniache tu hapo. Samahani babangu, kama kinakupelekesha, si kinakupelekesha nyumbani unapajua, njoo utoe posa na unioe. Sawa babangu eh?
Hebu niambie nini umemaanisha mke wangu?
Namaanisha sisi ni viumbe hai na hatuwezi kuishi pasipo maji, na mimi siwezi kuishi pasipo wewe, na wewe ndio unaniongeza mimi siku zangu za kuishi baby. Nakupenda sana.
Asante, asante sana. Kwako sina kauli kabisa mke wangu, nakupenda sana.
Assalamu alaikum mdogo wangu.
Waalaikum salam kakangu, vipi hali yako?
Nzuri tu.
Niambie kakangu kipenzi.
Huku kuna habari njema.
Wow, habari njema. Unataka kuoa nini kakangu? Na kama unataka kuoa, nahitaji unionyeshe wifi kabla hata kumuoa.
Hapana, simaanishi kuoa. Namaanisha dada yetu amesharudi safari yake ya Uingereza. Na hivi sasa hivi tunavyoongea dada yetu yupo nyumbani.
Wow. Nimemisi sana dada yangu. Yaani na kwenye harusi yangu pia hakuhudhuria kwa sababu yani alikuwa mbali. Nimemisi sana.
Sawa, baadaye mdogo wangu.
Subiri kwanza. Sawa kakangu, nakupenda sana. Na msalimie sana dadangu. Na umwambie maana wewe.
Come on babe, lakini swala la kuja nyumbani hilo liko katika mikakati yangu. Mimi nahisi kwamba kila kitu kikiwa sawa utaniona tu nyumbani.
Wewe unataka nikwambie vipi labda? Wewe unasikia raha kutumia chombo ambacho hujakilipia, si ati eh? Sasa nisikilize kwa makini Lukman, sawa? Kuanzia hii leo, yaani hivi sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, sitaki tena uje uniite kwa huu upumbavu ambao umeniitia leo, sawa? Ukiwa na shida na mimi nyumbani unapajua, sawa babangu eh?
Okay, fine. Sawa. Wewe unaweza ukaenda. Yaani nikija nikimshika huyu.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito, nashindwa kuona miujiza miujiza, kanacha roho inasona.
Ina maana wewe mimi nagonga mlango muda wote, alafu kumbe umo ndani tu unanisikiliza, si ndio?
Shikamoo baba.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kufuata shikamoo yako. Sawa, nilichofuata hapa ni hela yangu ya kodi.
Sawa baba, najua kama unanidai, lakini kwa nini sasa usipokee salamu yangu?
Kijana unaonekana unahitaji malumbano na mimi. Sikuja kwa ajili ya malumbano. Ni kitu kimoja tu. Naomba hela yangu ya kodi.
Baba? Najua kama hutaki majibizano, lakini mimi pesa yako nilikuwa ninayo humo ndani, ila mdogo wangu amepata matatizo. Kwa hiyo nakuomba unistahimilie mwezi huu, kiisha tu mwezi ujao mimi pesa yako nitakupa.
Sikiliza maskini fukara ambaye unashindwa kujitambua katika kichwa chako. Ulinisaidia chochote katika hii nyumba? Eti wazazi wako wanashindwa kukutafutia nyumba ya kuishi, ukaenda ukaishi huko mpaka uje katika nyumba yangu kuja kunipa shida kama hivi. Na laita ningejua kama we ni msumbufu hivi, wallahi nisingekuweka katika nyumba yangu mimi. Pumbavu gani unaniletea huo? Wazazi wako waambiwe wakupe nyumba sehemu ya kuishi basi. Sio unakuja kung'ang'ania katika nyumba za watu hizi.
Baba, mbona unafikia kuwataja wazazi tena? Wazazi wangu mimi tayari wameshafariki.
Sikia mpumbavu wewe. Kama kufa wao ndo washakufa. Wewe upo hai, mimi nipo hai. Ninachohitaji mimi ni pesa yangu tu. Sawa? Na tena ninachokwambia, ninapotoa mguu wangu hapa, nikirudi tena katika hii nyumba, mimi nahitaji hela yangu. Na usipotoa utanijua mimi nani.
Ona baba mwenye nyumba natutesa, ona mdada mwenye pesa natudharau, ona masikini tunavyodharaulika. Pesa hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu hujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu hujafika. Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe dhahiri, maana kila masaa nawaza.
Wow, mzima. Wow, umefurahi kukuona mzima na raha zako za safari.
Jamani, mzima mpenzi wangu nzuri,
Umenikimbia miaka baby mama.
lakini si nimerudi mpenzi wangu.
Mbona umekuja hapa umeingia na ndege ya saa ngapi?
Nimekuja muda si mrefu, lakini nikasema sikai kitako mpaka nione nawe mpenzi wangu.
Pole pole, yote mahaba hayo. Karibu, hii ndo ile gereji ile ambayo
Asante. Wow, unaendelea vizuri.
ya na hili eneo lote hili ni letu, maana sio langu, ni letu. Hizo gari hizo nini, kazi zinaingia, nafanya kazi wengine wapo hapa sasa hivi tu, wengine wameenda muda kula, lakini ndo nakagua kagua.
Mashallah. Umejitahidi sana, hongera zako.
Tumejitahidi zote, juhudi zako, juhudi zako, kwani nisikushukuru eh?
Ni juhudi zangu, lakini nikategemea pengine nitapata mtu atakuwa hafanyi vizuri, lakini mashallah nimefurahi yani kuona hivi jamani.
Ya no, uaminifu ndo kila kitu, uaminifu ndo kila kitu. Ya umefurahi, lakini
Yani umeweka mpaka nywele hivi baby jamani.
sasa mafuta unaniletea wewe jamani eh? Mafuta ya Marekani hayo.
Siamini.
Amini ndo mimi, nani mwingine zaidi yako?
Kwa sasa ina maana ili eneo ni la kwako rasmi eh?
Letu.
Ule usumbufu tena umeshakamilika, haina shida.
Ya kila kitu, usajili kila kitu ipo kihalali kabisa.
Okay. Vizuri.
Kete maneno.
Kwanza mimi nimefurahi mpenzi wangu kuonana na wewe kwa siku ya leo. Yaani katika moyo wangu kuna kitu kinaitwa raha ya moyo. Yaani leo nimepata raha ya moyo kiukweli.
Utulivu huo. Raha gani tena hiyo? Niambie.
Nilikuwa sina raha, sina buraha. Yaani kila nikikaa nasema pengine nitaibiwa au pengine labda kuna mtu atakuja atakuteka akili.
Ai.
Yaani maisha tuliokuwa tumepanga yote hayatengue tengue.
Wanaume wa Kizanzibari hatujui kuchiti.
Lakini nimepata mwanamume wa ukweli.
Wa halali kabisa.
Mashallah.
Na peponi pia tuonane. Si ndio mumeo wa halali au unataka peponi ukakae na mwingine?
Kiukweli. Sasa unajua nini mpenzi wangu? Kuna kitu nataka nikwambie.
Hao una siri nyingi sana, usinifiche lakini sawa.
Na surprise yako, na hasa nilivyokuja kukuta katika mazingira haya, yani nimependa
Surprise gani tena ambayo tunafichana kila kitu surprise, kuja surprise mpaka umefika hapo utakanipa surprise.
na nimefurahi kutokana na hii hali nilivyoiona. Ile surprise nitaiongeza zaidi ya pale.
Kama una surprise inabidi niongeze mahaba tu. Ya ulikuwa hupo, sasa itakuwaje? Mimi kama umerudi usijali, nitaendelea kukutunza, kukulinda na ahadi zangu zote nitazikamilisha.
Nimerudi mwenyewe. Asante mpenzi wangu.
Mie kwako hata si unajua sipindui.
Nahitaji faraja, utulivu, amani na upendo pia.
Hapo umepata kwa 100% kabisa. Wala usijali kuhusu hilo.
Kwa jinsi ile eneo lilivyokuwa kubwa mpenzi wangu, wakati na mimi nimesharudi, kuna kitu hapa nataka tuje tubuni au tufungue ili tuendeleze maisha zaidi, au unaonaje?
Wow. Yeah.
Mama, mi naomba usiwe na huzuni wala usiwe mpweke. Natumai haya yote ni majaribu tu, yote yataisha.
Unajua mwanangu, babako sio mtu wa kujali. Yaani babako hajui thamani ya mke wala hajui thamani ya mtoto. Je, yupo yupo tu, alimradi duniani na yeye yupo basi. Yaani mimi siku niliyopata huduma ya babako sijui. Na sio kwamba hana hela, pesa anazo. Lakini tu ndo kwa, yani niseme sijui kwa sababu ndo kashajaliwa, ndo majaliwa yake au vipi, hata sielewi.
Mama, unajua mtoto hujifunza mambo mazuri sana kwa wazee wake. Hivyo nafikiria mimi najifunza kitu gani kwenu?
Hapana mwanangu, mimi kila siku nakuombea dua kwa Mungu. Mwenyezi Mungu akupe mume mwenye heri na wewe, ambaye ana tabia tofauti na babako. Yaani hilo ndo jambo ambalo mimi nakuombea. Na babako tumuombee, tuendelee kumwombea, huenda Mwenyezi Mungu akapitisha rehema zake, akambadilisha pengine.
Natumani hilo mama. Kama Mungu ndiye alimfanya baba awe hivi, basi Mungu huyo huyo ndo atakayembadilisha baba na kumpeleka katika mstari ulionyooka.
Hicho ndo kitu cha kuomba. Tuendelee kumwombea.
Basi sawa mama.
Sawa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ni mjukuu wa alisema vituko ni vingi sana kwake nilifanya majuto. Ni mjukuu
Hivi ina maana ndo amekataa kuingia ndani? Catherine huyu bila shaka tayari ameshapata mwanaume mwingine zaidi yangu, na ndio maana amekataa kuingia ndani. Ama bosi wangu tayari amesharusha mishipi kwangu, na ndio maana najifanya mshauri mzuri wa kunishauri, ila niko tayari kukosa kazi, lakini umbea pia unaweza kuniweka sehemu mbaya. Hivi nifanye nini? Catherine, Catherine, habari yako mrembo wa dunia?
Mzuri, shikamoo.
Ah, mbona unataka kunizeesha wakati mimi bado ni kijana mbichi kabisa?
Haya, niambie.
Mbona umekuwa mkali sana leo? Okay, kwa majina mimi naitwa Lickman na Zanzibar nzima hii inanifahamu. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Namiri.
Wow, una jina zuri kama la mama yangu. Sasa mama, mimi kuna mchongo nataka nikupe. Unajua kuna mzigo wangu ambao natarajia kutoa Dubai, na huo mzigo wangu nataka nikuweke kama wewe msimamizi wangu.
Hivi we kaka, umechanganyikiwa au umetoroka Mirembe? Maana hata sikuelewi hapa unachokizungumzia. Kama hauna cha kuongea, kwa heri, sawa?
Kwa hiyo ina maana mimi nimechanganyikiwa na nimetolewa kama milembe, si ndio?
Tena naomba iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha pasipo kunijua. Naomba ujiheshimu, sawa?
miujiza, miujiza kana charo inasonona. Nyakati
Da, pole sana shoga yangu. Kwa maana hiyo babako ameamua kubadilika kuwa kama hivyo kwa sasa.
Yaani hata sielewi, na naona nikienda huko nyumbani kichwa kitazidi kuniuma, hasa sasa nikimwona baba anagombana na mama.
Mtihani hivyo shoga yangu. Basi umuage mama yako uwe unakuja kulala nyumbani kwa kipindi hichi. Au wewe unaonaje? Maana mimi mwenyewe wakati wote baba yuko bize na kazi.
Hapana Bahati, unajua mimi nimeshazoea mara kwa mara kukaa na mama, halafu baba akishalewa anapenda sana kumsumbua mama, na ukiangalia mimi ndo msaada tosha wa mama.
Ni kweli mpaka nakuonea huruma. Ila naamini yote mipango ya Mungu yatakwisha tu.
Amina, natumai iwe hivyo, maana inauma sana.
Sawa. Ehe, halafu yule mtu ninayempenda nimemfuatilia, nimegundua anafanya kazi pale Chadema. Kwa maana hiyo nitakupa mzigo umpelekee. Ndani ya ule mzigo nitatia namba yangu ya simu. Na hisi hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya mimi na yeye kupata mawasiliano yake.
Shoga yangu, sitakuja kuchambwa, maana mazongo niliokuwa nayo yasija kazidi.
Hapana bwana, yule kijana ni mstaarabu sana. Na nahisi wewe atakuelewa zaidi kuliko mimi. Maana mimi mwenyewe nakuamini zaidi.
Haya sawa, mi ni wako na mi ni bosi, na yeye ni bosi wangu, kwa hiyo nawezaje sasa kupinga?
Basi sawa, kesho nitamtuma boda wangu atakuletea huo mzigo, utaenda kunipelekea.
Pesa, mbona leo si unatutesa?
Manyanyaso huletwa na pesa, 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 pesa. Mbona imekuwa mbaya kwa watu, masikini kudharaulika. Pesa mbona walo nacho hawatujali. Pesa, ona baba mwenye nyumba natutesa, ona mdada mwenye pesa natudharau, ona masikini
Bosi, samahani kwa kukutoa kule, ilikuwa na kazi zako. Kwa hiyo nimekuita hapa bosi, nina shida, nina kipengele nyumbani.
Nakusikiliza kijana, endelea.
Bosi, unajua kule nyumbani mimi naishi na mdogo wangu, yani mlemavu. Alafu pia ukiangalia kodi ya nyumba imeshaisha, alafu nina majanga kibao sana kule nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka uniazime pesa hii, pesa yangu ambayo ya mshahara tukipokea mwezi huu hapa utanikata tu ukishafika huo mshahara.
Sasa kijana, mimi nimekuelewa, lakini sinaona hata mambo alivyolala, gari haziingii. Wewe mwenyewe si unaona, wewe mwenyewe umeona leo kazi hata hujafanya nyingi kihivyo kwa sababu kazi hamna. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni sawa umekuelewa, lakini umekuja muda mbaya na sasa hivi kipindi hichi hatuna pesa.
Bosi please, nakuomba bosi, nakuomba kwa hisani yako, nakuomba kwa sababu nina vipengele. Mimi kule nakoishi kule mimi naishi na mdogo wangu tu, na alafu pia baba mwenye nyumba anataka pesa yake. Sasa mimi nitaipata wapi? Nakuomba please. Hata kama huna bosi, nakuomba ujikakamue ili mradi niweze kuipata hii pesa, kwa sababu baba mwenye nyumba ananiwekea kelele kila siku. Naomba unihurumie basi, naishi na mdogo wangu pia, mdogo wangu ni mlemavu, naomba bosi unisaidie.
Sawa, umekuelewa kia, lakini sasa inabidi tukubaliane kutokana na kazi. Nitakupa mshahara wako, lakini nitakukata miezi miwili ijayo ya mbele.
Bosi, nimekuomba pesa tu kidogo, unaniambia unanikata mishahara miezi miwili.
Umeniambia una shida na kazi hakuna hapa. Nimefanya hivyo kiungwana tu nakusaidia. Nitakupa pesa lakini nitakukata mishahara yako miwili ya mbele.
Sawa, hamna shida, utanikata hiyo miezi miwili kwa hii pesa ambayo unanipa sasa hivi. Nitarizika nayo bosi. Asante, shukrani.
Basi unaona zile gari mbili zile? Nataka zikoshwe, then mkishamaliza hapo utakuja utachukua pesa yako. Pesa yako.
Sawa bosi, asante. Shukrani, Mwenyezi Mungu akulipe.
Karibu.
Nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata? Nachotaka sipati, au muda wangu haujafika.
Banange, mjo.
Zile pole usilie, magumu na madhaifu, tumumbiwa sisi waja, hakuna anayejua kesho yake.
Mabeka bosi.
Habari yako?
Sawa.
Mbona mmekaa kaa hivi hamfanyi kazi? Shida nini?
Unajua bosi, shida umeme tu umezimwa.
Umeme wamekata umeisha.
Bosi, umeme umezimwa.
Sawa eh? Ninakutegemea sana. Wewe utapokuwa lezi, basi hata na wao watakuwa lezi vile vile. Kwa mimi napenda wewe ukakamavu wako wa kazi. Unielewa ndugu yangu? Chapa kazi, tafuta hela kwanza. Sawa eh? Vipi yule maneno mengi naye? Alikuja kuchukua mzigo wake?
Huyu maneno mengi. Maneno mengi amekuja kuchukua mzigo wake. Na pesa amesema atakupatia wewe.
Na hii pia ndo shida yake. Lazima akija kufuata mzigo tu mpaka mimi nihangaike kumtafuta yeye kwa njia ya simu. Sasa nachokuambia ni kitu kimoja. Baadaye utamfuatilia yeye yule. Kuwa makini na kazi. Kuna mzigo utakuja mwingine hapa. Naona muda sio mrefu. Na jamaa hapa nimeongea nao muda sio mrefu, kama dakika 5 nyuma hivi niliongea nao, analeta mzigo hapa. Kwa hiyo akija mzigo utaupangia kwa pale nyuma pale.
Kule.
Utaupangia kwa kule kwa sababu hautokaa.
Elias la Rosa Malekela, hebu chukua hiyo mbaba nipelekee yule bwana.
Kwa hiyo kuwa makini na kazi ndugu yangu.
Sawa bosi.
Haya.
Sawa.
Endelea na kazi. Banange. Emjo.
Naam bosi.
Mbona kuona umechangamka changamka sana na harufu yako mbovu mbovu?
Samahani Tarik. Njoo mara moja na mazungumzo.
Kwa hiyo mwanangu mimi mnanitenga au sio? Yaani mnaitana mnaongea peke yenu.
Fresh tu mwanangu, hamna noma. Pachangu, bosi kasemaje?
Mimi naona bosi ameniambia kama atanipa hiyo hela. Lakini hela yake ameniambia atanipa, lakini kwa simango tu. Mimi naona vipengele tu, simuelewi.
Sasa kwa nini bosi kaamua kukaa pengine kama hivyo tena? Kwa nini kuna shida gani?
Yaani mwenyewe sielewi. Halafu sasa isitoshe, haoni kama bosi mimi nina matatizo? Haoni kama bosi mimi nyumbani nina changamoto? Hebu angalia yule ndugu yangu mlemavu jinsi ninavyoishi naye pale. Mimi bosi wa kunifanyia kama hivi, na nishamuelezea kama mimi naishi na mtoto mlemavu nyumbani, sina baba sina mama. Kwa nini sasa nifanyie kama hivi kaka?
Ah! Yaani hapo bosi hakutumia busara kabisa. Yaani hiyo kama mtu ambaye kakukunyonya katika mfumo ambao binafsi tuseme ng'ombe aliyeumwa alafu unapoa ndama za kunyonyesha, si anakufa kabisa huyo.
Sawa sawa.
Tayari usharudia. Hii tabia utaacha lini ndugu yangu? Alafu katika mtu ambaye nikutegemea ni wewe. Wewe unakuja kufanya vitu kama hivi. Je, na hao wengine wakija kuharibu kazi itakuwaje hapa? Msimamizi wao Chapombe. Achana na hivi vitu kwanza, tafuta kwanza pesa ndugu yangu. Hayo yatakuja tu baadaye hayo.
Sawa bosi. Naomba unisamehe kwa hiyo.
Sawa, endelea na kazi. Baadaye.
Bosi hakupaswa kufanya kama hivi, ilikuwa anapaswa nihurumie mimi. Shanifahamu mimi naishi na mtoto mlemavu, sina popote pale pa kupata kazi zaidi ya hapa kwake yeye, ilikuwa nistahimilie.
Oh, hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu haujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu haujafika. Zile pole usilie, magumu na madhaifu tumumbiwa sisi waja. Hakuna anayejua kesho yake, hakuna anayejua tapataje, hakuna anayejua tashindaje. Bahati, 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 mbona leo imekuwa mbaya? Hisia za mapenzi zilizama kwake, nikiamini nitakuwa wake, kunokesha penzi ili niwe wake, kumbe hakuna ninalopanga mimi ni tofauti. Bahati, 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 mbona leo imekuwa mbaya? Pesa, mbona leo si unatutesa? Manyanyaso huletwa na pesa, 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 mbona imekuwa mbaya kwa watu, masikini kudharaulika. Pesa, mbona walo nacho hawatujali. Pesa.
Mudi.
Oh, mamo.
Niambia Mudi Nyanya.
Da, za siku nyingi.
Nzuri.
Mbona tena ofisini kwangu tena hapo?
Nipo ndo kama hivi.
We, hapa ni ofisini kwangu pia. Karibu sana.
Hii ni ofisi yangu hapa mpaka hizo kwenye mbao hapo mbele. Hizi zote ni ofisi zangu. Na hawa ndio vijana wangu wa kazi.
Wacha we. Kumbe nimekuja nyumbani kabisa hapa.
Kabisa. Siku nyingi kwanza. We, huonekani mama. Tokea kipindi kile nakutana nawe kule mabondeni kwenu kule, ukivuka vuka hivi unakuta yani mambo kibao.
Unaongea tangu kipindi hicho tena nimeshahama zamani kule, niko hapo tu mtaa wa kati.
Ah, okay.
Kwa kweli.
Na umerudi lini?
Nimerudi juzi tu hapa.
Maana kuna vitu navikumbuka kumbuka hivi. Ah, wewe, hatari sana.
Ama kweli milima kwa milima haikutani, lakini binadamu Mwenyezi Mungu ipo siku tu anatukutanisha.
Ni kweli, ni kweli mama.
Ndio siku ya leo.
Mariamu, nataka nikwambie karibu sana.
Asante.
Hapa ndo ofisini kwangu. Vitanda alikuonyesha kote huko.
Tayari umeshanitilia baraka zako.
Sasa kijana, jitahidi kukubaliana naye wa nyumbani huyu. Usimfanyie bei chei. Mpunguzie, mfanyie 1.5 milioni kutokana alikuwa Uingereza, hela anazo. Hata vyote hivi anaweza akachukua.
Asante sana. Mimi nimekuja kuchukua kitanda, nimekipenda hichi hapa.
Hichi hapa eh? Basi sawa, umependa kipi sijui?
Hichi hapa ulichokalia.
Hichi eh?
Ulijuaje?
Basi nimeanza mimi kukikalia kwanza.
Kwa hiyo sawa.
Ah, mashallah. Safi kwema. Eh bwana, huyu wa nyumbani unayo eh? Huyu wa nyumbani, kwa hiyo jitahidi atapokuja hata hizo bei kidogo mshushie shushie.
Hello, habari yako? Hello, habari yako? Mimi Nilo hapa. Asante sana kwa zawadi yako. Kwa kweli nimeipenda sana na imenivutia. Vipi, uko salama?
Hisia za mapenzi zilizama kwake, nikiamini nitakuwa wake, kunokesha penzi ili niwe wake.
Wow. Siamini kwa kweli kama amenitafuta. Sasa kwa nini sijaongea?
Hello, niambie.
Naongea na Nilo au naongea na mtu mwingine?
Ndio mimi Nilo, na wala sio mtu mwingine. Ondoa hofu kabisa.
Nimefurahi sana, zaidi ya sana, kwa sababu nilikuwa natafuta mawasiliano yako muda mrefu, lakini sasa nimeyapata. Nahisi ndoto zangu sasa zinaenda kutimia.
Unanifurahisha hapo unaponiambia kama ndoto zako zinaenda kutimia kwa sasa.
Usijali, mimi ni mtu mwema tu kwako, usiwe na hofu na maisha yako. Ah, vipi, kesho naweza kupata muda wako tukaonana mahali fulani?
Kesho sawa, hamna shida, tunaweza tukaonana.
Okay, sawa. Asante, uwe na usiku mwema.
Sawa, na wewe pia.
Vipi?
Safi mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Yaani shoga yangu nakuhesabu moja kwa moja mtu wa peponi.
Kwa nini ndio na shoga yangu naongea maneno hayo?
Yaani nisingekukuta hapa, huu mguu ulikuwa moja kwa moja mpaka kwenu.
Haya, kwetu kufanyaje tena mapema yote hayo? Au na ubuyu? Maana wewe nakujua vizuri sana.
Mi wala hata nilikuwa sijui hilo, kuna jingine jipya.
Kwa nini?
Shoga, mficha maradhi kifo humuumbua.
Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua.
Mjanja au sio? Oya, nipatie hela yangu. Wewe ulichukuliaje mimi? Kwa hiyo umenichukulia boya au sio? Umenichukulia mimi mlevi, yani sina akili au sio? Oya, mtu wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake ambazo mbegu zake zimo ndani yake mwanangu. Hii sigara ina uwezo wa kuwasha pori mwanangu. Oya, nitakunywa. Oya, nipatie changu.
Mimi sina haja ya kutumia nguvu kubwa sana, tukajaziana watu na kutiana aibu. Haya mambo ni madogo na yanaongeleka. Ongea kistaarabu, mimi nitakuelewa.
Umenikimbia au sio? Umekuja na mbao zako tukazipasua, alafu yani kidesign, yani ukapotea yani. Ukapotea, wewe unaniona mefala? Unaniona mimi mjinga? Oya, kaulize gerezani kule mwanangu, mimi muuni kitangu mwanangu, sinaona mimi mlevi mwanangu, na akili zangu tima. Tima mwanangu, nitakupausha. Nitakunania mwanangu. Mwanangu kaulize gerezani mimi ni nani?
Tunakoelekea sasa hivi tunakwenda kuvunjana heshima. Nimekwambia ongea kistaarabu, tusijizeane watu hapa, tukatiana aibu. Mimi nina heshima yangu hapa mtaani mzee. Tafadhali sana, ongea kistaarabu, nitakuelewa.
Oya dogo. Dogo. Kwa hiyo hujui mwanangu upande wangu wa pili mwanangu, hii ni shilingi mwanangu, kuna upande wa Mwinyi alafu kuna upande wa nyama mwanangu. Oya, nitakutia maradhi kama Nabii Ayubu mwanangu, alafu watu wote wakawa wanamtenga mwanangu, ananuka mwanangu. Oya, nipatie langu.
Ongea taratibu na isitoshe kama uhuni sisi tushafanya kitambo sana mzee.
Si huyo mdogo wetu kapewa mimba, na hivi unavyoniona hapa nilikuwa nimekuja kualika harusi.
Eh? Kasi shoga yangu. Kwa mdogo wako ndo kaamua kwenda kufanya hivyo? Yaani mimi nikimuona namuona ni yukti sana. Kumbe ogopa. Da. Pole sana. Ndio maana
Mwenzangu tumeshapoa, tutafanyaje tena hapa? Yenyewe nimekuja kuonesha hichi kisare upate ununue.
Shoga yangu. Hali ya nyumbani sio kwamba huijui. Babangu ni mlevi kupindukia. Yaani akipata pesa ana hiari aende akalewe huko kuliko hata kumpa mama. Sasa mimi kusema la ukweli kuchukua hicho kijora itakuwa ni ngumu sana.
Pole sana shoga yangu, Mungu atakufanyia wepesi na atamuongoa pia baba yako. Kwa hiyo hapa cha kufanya, mimi hii sare nitakupa bure, ili mradi tu uje harusini. Si unajua harusi ni watu na watu wenyewe ndo nyie.
Haya shoga yangu, na nitashukuru kwa hilo.
Basi haya, usijaleta mimi kwanza niende hivi alafu nitakuja huko huko.
Haya poa, basi tunaona siku nyingine.
Sijui umenifahamu vizuri eh? Pigo unazotaka kuzileta wewe mimi nishazicheza kitambo, enzi zilizopita. Na kitu chingine tusichokijua, kama we kweli mfanyaji, we fanya hizo pigo ambazo wewe unazifanya, sisi tushazifanya na tushaogelea. Na huyu ni Abi Ayubu unayemwongelea. Mimi ndo niliyempa kombe la dawa kanywa na akapoa. Sikia, ukiona hii sura tena, ukiona hii sura tena mzee, kaa mbali na mimi, nitakufanya kitu kibaya, alafu baadaye jamii ni mbaya. Mzee, usikifosi kisima kuonekana mto, utazama. Uwe na siku njema.
Kwa hiyo mimi nitazama, au sio? Oya, nitachukua mwili wako mwanangu, wa mwili wako nitaukatakata mwanangu, alafu nitaita kwenye blender mwanangu, nitasaga, nitakunywa juisi.
Unajua kila kitu kina muda wake, na mimi kuna kitu kinanifanya niwe na mawazo muda wote. Nimeona wewe ndio unaweza kunisaidia, ndio maana nikakuita hapa.
Naam, nakusikiliza, ndio maana nipo hapa. Unaweza ukaniambia hicho kitu ni kitu gani?
Kwa mfano, kuna mtu unampenda hatari, alafu anashindwa kumwambia. Kama wewe utamsaidiaje?
Sasa utampenda mtu vipi na ushindwe kumwambia? Je, unaweza ukaniambia maybe wanajuana?
Ndiyo, na anampenda hatari.
Ah, cha kumsaidia mimi yani kumwelezea ishara zake, kumuonesha vile Zawei kama anampenda. Mwisho wa siku anaweza kuwa naye na kujaribu kuishi naye kwenye maisha yake.
Ah, okay.
Ah, unaweza kuniambia huyo mtu anaitwa nani?
Anaitwa Bahati.
Wow. Amefanana na jina lako maskini.
Nilo, huyo mtu wenyewe ni mimi hapa. Kuna mtu nampenda sana na nashindwa kumwambia. Nilo, nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa kwanza ambaye nimekuona nikatokea kukupenda na sitamani kukukosa kwenye maisha yangu.
Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari.
Kwa nini nimefanya haraka kumwelezea? Kwa nini moyo wangu umenifanya nimfukuze mtu ninayempenda sana? Kwani ungetulia ungepungukiwa na nini? Nilo, nakupenda sana.